يا من تعالى عن الأغيار والمثلية، يا من وسعت رحمته من أطاعه وعصى، يا من يرى مد أجنحة البعوض في الدياجير الحلكية، ويسمع دبيب أرجلها إذا أرخى الغيهب ستره وأضفى. نسألك اللهم بعظيم أنوارك سنيا التي أزالت رين القلب وصدى، أن تقضي لنا المهمات الدينية وتتم لكل مقصده من أمور دنياه وأخرى. يا من ملأ الوجود جاودا جوده وجد آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tena tukiwa tunaendelea na hatua zetu alizotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatua zetu kwa maana katika aya 118 zilizomo ndani ya Suratul Muminun. Leo tukiwa tupo katika hatua ya 75, kwa maana tuko katika aya ya 75 ndani ya Suratul Muminuna. Waislamu, jana kwa wale ambao tulibahatika kuwepo, tulieleza mambo kadhaa muhimu sana kwa jamii yetu, sana kabisa, na si wakati wa kurudia kwa sababu muda hautoshi katika kurudia. Lakini jana tumejifunza vitu vingi, ikiwemo alhaqu la yatba'u alhawa, kwamba haki haifuati matamanio. Lakini pia tukazungumzia kwamba ni namna gani jamii yetu itakavyokuwa iko tayari kuifuata haki kwa kupambana na hali ya ulimwengu ulivyo kwa hivi sasa. Haya ni mazungumzo yetu ilikuwa ya jana. Maanake jamii hii tulionayo hivi sasa inawezaje kupambana na hali ya ulimwengu iliyopo kwa hivi sasa? Mpaka tukafikia tukazungumza kwamba sasa hivi kuna vitu vinazungumzwa, masala ya mahusiano ya jamii moja. Ni hao walio huko juu katika uongozi wanaongoza katika kuyakemea. Manake jamii hivi sasa inapata walau nguvu ya kulikemea kidogo, kufanya maandamano hivi, kufanya nini, ni kwa sababu hao walio juu wana ile hali ya kusomeshwa kufahamu dini, hao walio juu. Sasa tukazungumza, je, sisi ambao ni jamii hivi sasa tulionayo inasoma university, inasoma wapi, inasoma vipi, je, tuko tayari? Jamii hii iko tayari kuja kupambana na hali iliyopo ya watu wa magharibi kwa wakati huo? Iko tayari? Inaweza? Somo lilikuwa la jana takriban dakika 40 kama sikosei. Jana tulizungumza mazungumzo haya pale ambapo tulipoeleza aya inayosema walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadati samawati wal ard. Leo Waislamu, kwa taufiki ya Mungu tutaeleza pia mambo muhimu kweli kweli. Leo tutakachozungumza ni kwamba kawaida ya mtu muovu ukimuondoa katika tatizo, kawaida ya mtu muovu ukimuondoa katika tatizo, hii haina maana kwamba atajifunza. Hapana. Kawaida ya mtu muovu, mtu akishakuwa ni muovu, takueleza vizuri utaelewa. Mtu akiwa muovu ukimuondoa katika tatizo, hali ya kwamba bado ana uovu wake, hii haina maana ya kwamba atajifunza, haina maana hiyo.
Na kama mnakumbuka darsa iliyopita ya nyuma ni muunganiko wa darsa yetu ya leo tulipozungumza kwamba nyoyo zimegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Tatu. Ukisoma katika kitabu Alwabilu Sayyib kimetufunza kwamba moyo umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni qalbun khalim min al-imani wa jami'i al-khair. Uko moyo huo. Kuna moyo ambao hauna imani kabisa, wa jami'i al-khairi, khairi zote hauna moyo huo. Fadhalika qalbun mudhlimun qad istaraha ash-shaytan, huo ni moyo ambao ulio na kiza kizito, kasha starehe shaitani katika moyo huo. Min ilqa'i alwasais ilayhi, kutokana na shaitani kutia wasiwasi katika moyo huo. Moyo huu ni moyo mbaya kweli kweli. Sasa moyo wa aina hii ni kwamba si kwamba ukiuondoa katika tatizo moyo wa aina hii kwamba mtu huyo atakuwa tayari kujifunza. Hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza leo. Lakini vile vile kuna moyo wa pili. Moyo kama huo kwanza ndio katika mioyo ya kina Firaun, mioyo ya watu waliokuwa wa Nuhu hao, watu wa Adi hao, watu wa nini, mpaka kina Abu Jahali kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Lahabi. Abu Lahabi fikiri mpaka inateremka sura inayemhusu yeye kwamba tabbat yada abi lahabin wa tabba, bado hawaidhiki, bado hawaidhiki. Pili, tulieleza tunakumbusha ili tuende mbele, ni qalbun qad istanara binuri liman. Huu ni moyo ambao umepata nuru ya iman. Anatamka mtu ashhadu an la ilaha illallah, anatamka mtu ashhadu anna Muhammad rasulullah, wa auqada fihi misbaha, umewasha taa ya imani. Lakin alayhi dhulmatu shahawati, lakini huu moyo una giza la shahawa, umejaa matamanio ya kidunia. Mioyo hii inazidiana katika aina hii bilqilla walkathra. Wako hii ndio mioyo sasa hii, qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahi nasi min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Tunaenda nyuma alafu tuende mbele. Huu moyo tupo, lakini tunazidiana katika uchache na wingi. Ni mtu ambaye anasoma dini, ni mtu ambaye anamfahamu Mungu, ni mtu ambaye ana haya na yale, lakini anachezewa moyo wake na sheitani. Sasa tunapambana namna gani ya kuzidiana, namna ya kumfukuza sheitani asitawale katika mioyo yetu. Moyo huu upo. Moyo wa mwisho ni ule moyo ambao ni mashuun bil iman, umejazwa imani, qad istanara binuri imani. Moyo huu ni katika mioyo kama ya kina Khabbab ibn al-Arati, ya kina Bilal ibn Rabaha, mioyo ya kina Abu Bakar ni Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu, moyo ambao mtu amefika katika pango lina kiza, pango lina matundu, lina nini, kuna hatari zote, lakini yuko tayari kumlinda Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hajui hatari gani itamfika, lakini anaweka mguu wake, na hata mdudu anapomgonga hatoi mguu, kwa sababu katika mapaja amelaza kichwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo huo ni mioyo ya hali ya juu. Mungu na sisi atujalie katika mioyo yetu iwe ni mioyo ya kheri. Sasa katika mukadima huu nilioutanguliza, aya hii tunayoisoma inataallaki na watu wenye moyo wa aina ya kwanza, na aina hiyo sio kana kwamba tunazungumza ni historia ya waliopita pekee. Pia tutarudi katika aina zetu na jamii zetu zinazotuzunguka, alafu tutajifunza, tutaangalia usalama wa raia katika mitaa yetu tunapozunguka, tunafundishwa nini na Qur'ani, tunafundishwa nini na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wenye moyo wa aina hiyo, moyo ulio na kiza, kataga shaitani hapo, moyo ambao hauelewi jambo, anasema walau rahimnahum, watu wa aina hiyo sasa, lau tungaliwahurumia wao, tungaliwasikitikia wao watu hao, wakashafna ma bihim Na tukawaondolea wao walionayo. Wakashafna, na tukawaondolea ma bihim, walionayo. Yapi? Min dhurri, miongoni mwa madhara mbalimbali, njaa au vifo au matatizo haya na yale. Basi watu hawa kulingana na mioyo yao ilivyo, lalaju, wangeliendelea fi tughyanihim, katika upotevu wao, wasingeliacha upotevu, wangeendelea katika upotevu wao, yamahun, wakihangaika, wakitaraddadi, wakifanya haya na yale yasiyofaa. Watu wa aina hii, na hawa ni watu waliopatikana kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulipatikana kabila moja likiitwa kabila la Mudhar. Kabila hili lilikuwa ni katika kabila lenye kuleta matatizo kipindi hicho, leta matatizo makubwa sana. Basi mpaka ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaapiza. Fikia Mtume akawaapiza, Allahumma shdud wat'atak ala Mudhar, Allahumma ja'alha alaihim sinina kasinina Yusuf alayhi salam. Hili ni kabila lililokuwa na matatizo makubwa sana, na hata ukisoma katika tarehe, ukisoma hata katika Nurul Yaqin, kuna watu maalumu alitoa taarifa Mtume, nani yuko tayari akaniulie mtu fulani, akatutosheleze na mtu fulani katika Mayahudi, ukisoma katika Nurul Yaqin. Kwa hiyo alitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam dua hiyo, aliapiza watu hao, e Mungu, tia mkazo, tia mkazo adhabu yako, waangamize watu hao kabila hili la Mudhar. Lakini Allahumma ja'alaha alaihim sinina, Mungu jaalia wawe na mwaka mbaya kabisa watu hao, kama miaka ya Yusufu alayhi salam. Na kweli watu hao walipata matatizo makubwa, walipata njaa kubwa. Lakini pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu anasema hawa watu hata kama tungeliwahurumia, wakashafna ma bihim min dhur, na tukawaondolea walionayo katika madhara haya ya njaa haya, bado lalaju taendelea tu, wangeliendelea tu, wangeendelea fi tughyanihim, katika upotevu wao, yaamahuna, wakihangaika, maanake wakitaraddadi huku na kule katika mambo yao ya matatizo hayo, wangeendelea tu. Sasa doktor, jana tulisoma madoktori watatu walitufasiria aya iliyopita, na leo pia wanaendelea na maelezo haya. Madokta watatu, Fathi Lashin na Doktori Jamaluddin Atiya na Doktori Abdul Latif Amir, wao wametufasiria aya hii kulingana na jamii zinazotuzunguka. Wakasema tunaelezwa habari za watu wale, kwa mfano watu wa Nuhu, watu wa nani, mpaka watu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kabila la Mudhar, ili kabila ambalo aliliapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakapata haya maelezo ya kwamba kawaida ya mtu muovu ukimwondoa katika tatizo, hii haina maana kwamba atajifunza. Sasa ikatakiwa kwamba jamii, mnakumbuka Waislamu, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na sahaba zake, akaja mtu mmoja, hii ni kisa maarufu, akaja mtu mmoja na ngamia, farasi yule na ngamia, akamwacha anatembea tu, sivyo? Akamwacha anatembea tu. Sasa alipoulizwa, bwana wewe, kwa nini huyu ngamia hujamfunga? Alisemaje? Tawakkaltu ala Allah, mimi nimemtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia aliq thumma tawakkal ala Allah, mfunge alafu kisha utegemee kwa Mwenyezi Mungu. Hapa tahadhari iliyopo kulingana na maelezo ya hawa watu, mashekhe wetu hawa wa Masri hawa, wanasema ni wajibu wa jamii kujilinda na kujihifadhi kutokana na jamii inayowazunguka watu. Ni wajibu wa jamii kujilinda na kujihifadhi kutokana na jamii inayokuzungukeni. Yaani kwamba usiseme kwamba mimi kwa sababu mimi ni mtu wa dini, mimi mtu wa Mungu, mimi hata nikilala mlango wazi kufikiri kuna shida. Hapana, hiyo sio sababu. Wakati katika muhadhara wa 19, kwa sababu hao waliweka mada, katika mada yao na muhadhara wa 19 Wametoka na neno wanasema salahul mujtamai fil iqrari bil khasa'is al fitriya, kwamba kutengamaa kwa jamii, ili jamii kutengamana kwa jamii katika kukubali khasaisul fitriya, mambo yanayohusu mambo ya kimaumbile haya, kwa sababu sisi katika maumbile tulivyoumbwa, tumeumbiwa katika maumbile gani? Maanake tumeumbwa katika maumbile mazuri, maumbile ambayo toka umeumbwa manake hujui hili baya, hii hivi, hili nini. Tumeumbwa katika maumbile mazuri, lakini katika jamii zenu lazima kutajitokeza katika watu ambao hamuendani na maumbile yenu mlioumbiwa nayo. Nayo ni maumbile, kwa sababu sisi mwanadamu kama mwanadamu si mtu wa vurugu, ni mtu anapenda amani, mtu anapenda kheri, lakini hamtokuwa wote katika hali hiyo. Lazima kutapatikana kuna watu wengine, vyovyote iwavyo, haiwezekani mkae nao katika mazingira yenu yanayowazunguka. Ndiko kupatikana magereza, kupatikana polisi, kupatikana mazingira haya na yale, ili kuwatoa watu wabaya wanaotoka kule, muwahamishe katika mazingira yenu sahihi, waende wakapata mafunzo. Sasa ulama hawa watatu wanasema hivi, kuna baadhi ya jamii zinazotuzunguka. Jamii hizi wana tabia ya kuhurumia watu mitaani walio na tabia mbaya. Yaani kwa mfano baba, wanaanza na kaya, mfano kaya, baba, mama au ndugu. Wanamuona kabisa huyu mtu ni hatari katika jamii, kwamba huyu ndugu yetu jamani, ndugu yetu huyu, mwacheni tu alivyo jamani, sasa ni mtoto wetu, tumemzaa. Wanafasiri ulama wale wanasema, tunarudi katika aya, walau rahimnahum, lau tutatumia utaratibu wa kuwahurumia watu wa jamii hiyo, wakashafna ma bihim min dhur, na tukawaondolea madhara walionayo, tukawakalisha, jamani, nyinyi ndugu zetu, tukae vizuri, acheni hivyo. Kwani wewe mwanetu unakosa nini? Kwa sababu jambazi kwa mfano, unakosa nini? Chukua pesa hii au fanya hivi, bila ya kuwawajibisha na kuwatoa katika jamii yenu ile, bila kuwawajibisha. Wanasema, aya inasema lalaju fi tughyanihim, lazima wataendelea tu katika kupetuka, yani katika kule kupetuka mipaka, katika upotevu wataendelea hivyo. Kawaida ya mwanadamu aliye na moyo huo moyo wa kwanza, tumeutaja moyo wa kwanza, sivyo? Moyo ulio na kiza, ulio na matatizo. Mtu wa aina hiyo ni mpaka aonje kile ambacho mwili wake utahisi kwamba anaweza akaondokana na kitu kama hicho. Sijui kama naeleweka Waislamu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na matatizo katika familia hizi, ukamwona mtu katika familia hizi, majirani, mtoto kwa mfano, baba, mama, basi anamjua kabisa mtoto wake ni katika watu walio na mioyo mibaya, ni katika watu ambao hamwezi, lakini yuko tayari kama ni mama akasema, jamani mwanangu sasa. Hapana, sheria inatuambia toa taarifa kwa vyombo ambavyo vinaweza vikaleta usalama katika jamii inayokuzungukeni pale. Sasa kama ikitokea ukasema mimi sitotoa taarifa, ni mtoto wangu, lalaju fi tughyanihim, kesho atakuvamia wewe, kesho atakudhuru wewe unayemtetea, kesho ataleta madhara makubwa katika jamii inayozunguka. Lakini pia vile vile Dr. Lashin anasema ni kwamba jamii ina jukumu la kulinda usalama wa eneo hilo. Mathalan, ukamwona mtu katika eneo husika hafanani na mlivyo, kwa sababu katika watu mazingira yao wanajuana, mitaa yote wanajuana. Mkamwona mtu ni mgeni, yani hafanani na mlivyo pale katika eneo lile, na hasa kulingana na mazingira haya tunayozungumza sana hivi sasa, mambo haya mabaya haya, awe mwanamke awe mwanamme, kwa vyovyote lazima jamii iwe ndio ya kwanza Kuweza kujilinda yenyewe kabla haijalindwa na mtu yoyote. Lazima mtu yule mumdhibiti, kwa sababu hamujui moyo wake. Lazima ujue, wewe ni nani, unatokea wapi, kazi zako ni zipi. Sijui naeleweka vizuri? Sasa ukisema jamaa si mtu tu, na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ameumba ardhi kwa ajili ya watu wote, si watu. Hapana, sio hivyo. Uislamu unatufundisha ni lazima kwa wale watu ambao walio na moyo wa kwanza wadhibitiwe. Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ndio maana Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni Rahim, yeye ni mwingi wa hurma. Hakuna aliye na hurma zaidi ya Mungu, yeye ndio mwenye hurma. Wako watu hivi sasa wanaleta sheria ambazo sizo. Mtu anasema kwa mfano, mtu akiua kusudi kabisa, sasa huyu sheria zinakuja miswada au sivyo hivi, huyu haina haja, huyu auawe, haina haja. Sasa akiuawa amejifunza nini? Hawezi kujifunza. Mungu ndo anayesema. Sijui kama naeleweka vizuri hapa. Wako watu wa South Africa. South Africa nadhani wali katika sheria zao walifanyaje katika kuuana? Waliondoa sheria ya kuuana. Sheria ya kuuana waliondoa. Kwamba mtu akiua asiuawe. Lakini inafikia wakati sasa wanajuta sheria ile ingerudi. Alafu Mungu ndo anayetujua. Hivi kweli wewe mtu anamkamata mtoto wako kwa sababu tu ni albino, anamuua mbele yako, anamkata mkono mbele yako, alafu mtu huyo yupo katika jamii ile ile, mtaendelea kuishi vizuri? Mtaendelea kuishi vizuri? Qur'ani ina mipango, ndugu zangu. Tunaposomeana hapa habari za watu wa Nuhu, tusiondoke kwamba tunasoma history tu. Lazima turudi katika jamii zinazotuzunguka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema maneno hayo. Asema sasa Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu wa aina hiyo tabia yake ilivyo lazima aweze kuonjwa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema walaqad akhadhnahum bil'adhab. Unaona hapo? Hakika tuliwapatiliza wao kwa adhabu. Watu hao tuliwapatiliza kwa adhabu sasa ili wapate. Lakini pamoja na hivyo walivyopatilizwa na adhabu, adhabu hiyo, adhabu ya njaa na nini, wale kabila Mudhari na vile na nini, hata watu wa Nabiullahi Musa si walipatilizwa na adhabu. Adhabu zile katika ayatu 9 zile, chura, damu, sijui na nini na nini. Walipokuwa wakipatilizwa walikuwa wakirudi, lakini ile hali ikiondoka wanafanya nini tena? Lalaju fi tughyanihim, wanaendelea tena. Walaqad akhadhnahum bil adhabi, hakika tuliwapatiliza kwa adhabu. Lakini pamoja na hayo yote, kwa sababu moyo umekukutaa, moyo una matatizo, Allah anasema famastakanu lirabbihim, hawakunyenyekea kwa Mola wao. Hiyo ni kuonyesha kuna aya zingine Mwenyezi Mungu ametaja mpaka motoni. Motoni kwamba watu si watataka istighatha motoni, lakini pamoja na hayo yote Mungu anasema hawa hata kama tungelikadiria tukawarudisha duniani bado wangeendelea na nini? Na matatizo yao. Hivyo aliq thumma tawakkal. Usiamini, usijiamini kabisa hivi. Weka, ndio maana siku hizi unaona watu waweka fence au sivyo hivyo? Mara haitoshi kaweka geti, mara haitoshi kaweka mlinzi, mara haitoshi kaweka na mbwa, au sivyo hivyo? Mara haitoshi kaweka na fence iliyo na shoti, mara haitoshi kaweka na kengele, mara haitoshi katafuta na kamera, au sivyo hivyo? Sasa kama ulimwengu umeharibika tufanyaje? Kwa hiyo usije ukamwendea mtu akamwambia wewe unaweka makamera ya nini? Unaweka makamera ya nini? Ni kwa sababu ulimwengu umefanya nini? Umeharibika. Hauko sawa. Ukitembea na gari yako, weka vizuri. Funga vizuri gari yako. Sema sasa hapa Nunge hapa nani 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 nani? Au sivyo hivi? Hapana. Ukitembea na baisikeli yako, funga. Ukitembea na viatu vyako unaviona ni viatu vizuri, hifadhi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo ni kichaka. Hii mioyo yetu ni kichaka. Hujui ni nani mwenye moyo safi, hujui ni nani mwenye moyo mbaya. Si tunaelewana ndugu zangu?
Mke wako pia hifadhi, mhifadhi mke wako vizuri. Hapana kuweka mke wako katika nini status nini zile mnasemaga zile nini zile ni nini huku unaonyesha kwenye WhatsApp nini mnaita profile eh? Kuna watu wanaweka wake zao katika profile hizi, status hizi, sijui nini hizi, anamrusha pale mke wake, tena siku ile ya harusi au ndo kajipodoa vizuri ndo anamweka pale. Utaibiwa. Kuna watu wana maradhi katika nafsi zao, fi qulubihim marad fazadahumullahu maradha, katika nyoyo wana maradhi alafu Mungu kawazidishia maradhi. Usiweke hivyo. Wengine tunaandaa harusi hivi kubwa kabisa, alafu tunaenda kumwanika mke wako hivi, lete lete walishane keki sio nini. Wako watu pale wanasema hao tunawapa muda mdogo tu, yule binti mimi simkosi. Lakini akija pale, rafiki yangu, na ndio aliyekuchangia laki katika harusi yako. Mambo yote tunarudi kule, wala witaba alhaqu ahwaahum, ile haki ingefuata matamanio yao, kwa maana kwamba Mungu au mtume kama tulivyofasiri jana, la fasadati samawatu. Tunarudi kule kule. Hapana maneno hayo, usifanye maneno hayo. Na kama sisi tutafanya harusi ya Kiislamu katika ukumbi, katika nini, huyo binti mtamweka wapi? Au mtampodoa, mtaweka katika, kuna kiti maalumu, kiti cha bi harusi na bwana harusi ndio wamewekwa pale, wamejipodoa wote, yule kavaa nini na huyu kavaa nini, yule kavaa, alafu anavaa pale nguo iliyo kama neti, au sivyo hivi? Naweka kama neti hivi, yeye anaona, alafu na yeye anafanya kuchungulia chungulia namna hii, unaona pale. Na ndio tumefundishwa katika sheria za Kiislamu, mpaka watu wanaokwenda kule kwenda kuuliza huko ndani huko, au sivyo hivi? Lazima, maana siku hizi chumba cha kwenda kuuliza kama ni kwenda kufunga ndoa huko, basi utakuta chumba kimejaa wanawake na wanaume tele. Wako wanawake pale waliomzunguka ile bibi harusi kama 20 au 15 hivi, na mashehe wako 7, au sivyo hivi? Yuko shehe na kitabu chake, yuko na wapambe wake na nini pale, alafu ndo wanafika pale, ikhtilatu inapatikana pale. Ni sawa hivyo? Si kakangu Abdu, na ni sawa hivyo Uislamu? Basi ndio utaratibu wa kwenda pale, ndio mnacheka, alafu kibaya zaidi kunapatikana wapiga picha, alafu mfunue kidogo, au sivyo hivyo? Haya, jamaa, haya, fanya kama unacheka hivi, au sivyo? Fanya kama unambusu. Na shekhe naye na kitabu chake yuko pale, anasema pigeni, pigeni, pigeni. Tunakwenda wapi Waislamu? Tunakwenda wapi sisi? Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watu wabaya ni watu wabaya tu, mtu mbaya ni mtu mbaya tu. Walaqad akhadhnahum bil'adhabi famastakanu, hawakunyenyekea lirabbihim, kwa Mola wao, wama yatadarraun, na wala hawakukimbilia kuomba kwa Mola wao. Wama yatadarraun ay yarghabuna ila Allahi biddu'a, hawakukimbilia kuomba kwa Mola wao, hawakutadharrai kwa Mungu wao. Sa pamoja na maadhabu yote, lakini hawakusikia, kwa sababu mioyo yao ni ule moyo wangapi ule? Ule moyo wangapi ule? Wa kwanza kwa ubaya. Sisi tunachofundishwa leo hapa ni kuwa na mioyo mizuri na tutadharai, tukimbilie kwa dua kwa Mola wetu. Kwa hiyo hawakufanya vitu kama hivyo. Wama yatadharraun, hawakunyenyekea kwa Mola wao, hawakukimbilia kuomba kwa Mola wao. Hatta idha fatahna alaihim baban dha adhabin, mpaka tulipowafungulia wao mlango wenye adhabu shadidi, tena adhabu kali kabisa. Na hii ulama wanasema ima ni yaumu Badri, siku ya vita vya Badri, Yaumu Badri, walipata matatizo siku ya vita vya Badri mpaka tulipofungulia wao baban, mlango dha adhabin, ulio na adhabu shadidin kali. Kwa sababu siku ya vita vya Badri walipata matatizo wale makafiri. Idhahum, tahamaki wao, fihi, siku hiyo au wakati huo, mublisun, ni wenye kukata tamaa. Sasa wakaona leo Bilal ibn Rabaha anaweza kumuua Umayya, Bilal ibn Rabaha anamuua Umayya, au sivyo?
Abu Jahali anauawa na kijana katika vijana wa Kimadina. Abu Jahali. Zee kubwa linaanguka siku ile chini kabisa. Sasa wakati wanakufa sasa ndipo sasa walipoona la, kumbe yale tuliyokuwa tukiambiwa kumbe ni kweli. Wanaona sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonyesha sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya vita vya Badri alileta malaikatur Rahman, askari wa kimalaika kuja sasa kupambana na watu wale. Wakawa wanaona manake ule wingi mithlaihim, sivyo? Mara mbili yao. Sasa siku mtu unakufa sasa mtu ndio unaona kumbe nilichokuwa naambiwa kumbe ni kweli. Kumbe ni kweli. Sasa ndio tukaambiwa jitahidi, siku ukizaliwa, siku ile unazaliwa basi unalia wewe. Huku nimeletwa wapi mimi huku? Sasa tuambiwa hivi, jitahidi siku unakufa. Manake siku ile wewe umezaliwa, wewe unalia, watu wanacheka. Nani? Mwanamme, sio nani? Mchimba kaburi, sio na hivi, au sivyo hivi? Mtu wa kuchota maji, sio na hivi. Sasa jitahidi sasa. Siku ile wewe unafariki, wewe unacheka, wao wanalia. Jitahidi hivyo. Usije ukalia mara mbili. Siku umezaliwa unalia, siku unakufa unalia. Usije ukalia mara mbili. Tujitahidi, siku tumezaliwa tunalia, siku tunaondoka ulimwenguni sisi tunacheka, wao wanalia. Na hilo haliji kwa bahati, hilo linakuja kwa kukaza moyo. Siku zimebaki 10 katika Ramadhani yetu, au 9. 9 au 10 zimebaki. Hii ndio ofa tunapewa na Mungu. Siku zingine 30 au 29 za mwaka unaokuja hatujui. Tutakuwa tahta turabi au fauka turabi, hatujui. Ofa iliyobaki ni siku 9 au 10 ndio iliyobaki. Maandalizi yakoje? Au tumechoka Ramadhani? Tumeichoka Ramadhani? Maandalizi yetu yako vipi? Hilo litafasiriwa sio ulimi, ulimi tofauti, litafasiriwa na vitendo vyetu, nafsi zetu, kwa sababu nafsi ndio inakufasiri wewe uko vipi. Mdomo utakuwa tofauti, nafsi ndio inakutafsiri. Allah atupe kheri ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa mmekaa mnanisikiliza na mimi nasema ni kwa msaada wake Mungu. Wa huwa alladhi anshaa lakumus sam'a, yeye ndiye aliyekuumbieni nyinyi usikivu mpaka mnasikia hivi sasa. Angalia kwanza, hivi kuna waya gani uliopita kati ya hiki ninachosema na mpaka ukafika kusikia? Ni kuna yani Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anasema wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi nyinyi wenyewe hamjitizami jinsi Mungu alivyokuumbeni? Inakuwa kuwaje kama hivi mpaka unasema mtu anasikia, unahifadhi, unaelewa? Mungu anarudisha, anasema msio na tatizo sivyo. Hiyo ni kazi yangu, yani kazi yake Mungu. Wa huwa alladhi ansha'a lakumus sam'a, yeye ndiye aliyekuumbieni usikivu. Wal absara, macho haya, au sivyo? Na wale watu hospitalini wale, si mnasema hili jicho hili lina wanasema kwamba ina temperature yake, sio? Kuna pressure ya macho pia, siko? Yaani kuna joto aina fulani, centigrade fulani zinatakiwa zipatikane kwenye, au sivyo hivi, kwenye jicho. Ikizidi lile joto au likipungua, jicho linakuwa na matatizo. Sawa? Na ndio tumekatazwa katika vitu vinavyotakiwa kuhifadhiwa sana. Ni mwili mzima unatakiwa kuhifadhiwa, lakini jicho ni kuwa na tahadhari sana. Sasa hivi kumekuwa na utaratibu wa kuuza huku barabarani hawa nini machinga, sio? Kuuza hizi miwani hizi. Usivae tu bila ruksa ya wataalamu, madaktari. Usivae miwani kwa ikawa ni urembo. Maana kuna mtu anavaa miwani urembo. Anakuta tu hivi kijana anauza, basi anasema lete hiyo, lete hiyo. Kwa hiyo anachukua ile, anavaa namna hii. Ukimuuliza kwa nini, anasema hii inatoa jua kidogo. Umepata Maelekezo sahihi kutoka kwa daktari kulingana na aina yako ya macho, kwa sababu Mungu amekuumbia kitu hiki, unatakiwa ukihifadhi kwa hali ya juu sana. Allahu akbar. Wa huwa alladhi anshaa lakum as-sam'a wal absara wal afida, na nyoyo. Kwa hiyo tunapata hapa Mungu ametutajia vitu vitatu. Ametutajia masikio, au sivyo hivi? Ametutajia macho, ametutajia na nini tena? Na nyoyo. Mahusiano ya madaktari mimi hapo sipo. Kuna uhusiano gani kati ya moyo na macho na masikio? Yote hapo. Moyo ndio unaoongoza kila kitu. Akili iko wapi? Ulama wametofautiana. Wako waliosema akili iko katika ubongo, ndio wakaleta dimagh. Wako waliosema kwamba ipo katika sijui medula oblongata sijui, au sio? Jamani, tuko sawa sawa, nisije kawa nazungumza vikichekesho hapa. Ni sawa sawa? Si watu wamesoma sekula au sio? Ni sawa, mwalimu wa shule yuko hapa. Ni sawa medula? Medula? Kwamba kuna ubongo, kuna aina fulani ya ubongo siko. Wengine wanasema akili ipo katika moyo. Sema hata ile Qur'ani ihifadhiwe kwenye moyo. Lakini maswala mengine yanakuja, kuna mishipa mingine ukiigonga basi akili pia inakuwa inafanya nini? Inaruka. Iko mishipa hii ni specialist kwa wale watu wanaopiga karate. Wale watu wanaopiga karate wanajua akikupiga mahala fulani, mshipa fulani, au madaktari wanajua akikushika mahala fulani, basi wewe mwenyewe unaona kabisa akili inafanya nini. Sasa akili iko wapi? Tunabaki kusema wallahu a'lam, au sivyo hivi? Mtu anasema jicho linaona, jicho halioni. Jicho linaona kwa ushirikiano wa vitu kadhaa katika mwili. Ndio maana unaweza ukatembea hivi porini, jicho likachomwa na mti. Hakuna watu walio madaktari kama wapo, hakuna madaktari, watu wameletwa wagonjwa waliochomwa na macho yamechomwa na miti. Sasa jicho linachomwaje na mti na hali ya kwamba linaona? Lilikosa mawasiliano na vitu vingine. Hata mtu akiwa na mawazo, sana, jicho halioni, linakuwa liko mbali sana. Ndio maana lazima ili kuituliza akili, lazima utamwona mtu abaki hivi, au sivyo hivi? Jicho lisipepese. Mwenyezi Mungu ametutajia vitu vingapi? Anshaa. Tena hakusema khalaqa, akasema anshaa. Anshaa lakumus sam'a wal absara wal afida. Lakini kwa haya yote tuliyopewa, vitu vyenye kheri vizuri kama hivi, asema Allah qalilan ma tashkurun, ni kidogo mno ambacho mnachoshukuru. Yaani shukurani zetu tunazozifanya kulingana na neema tulizopewa, kama tungeliambiwa tulipe bili, qalila ma tashkurun, ile ma ni taakidu lilqilla, inasisitiza ule uchache. Maana yake qalila ma tashkurun ni uchache mno mnachoshukuru, ni kichache mno ambacho mnachoshukuru. Tashkuruna ay antum, mnashukuru kwa kiwango kidogo sana kulingana na neema tulizokupeni. Siku moja Sheikh alikaa hapa, Sheikh Abdu hafidhahullah taala, akazungumza neema tulizopewa mpaka akafikia asema tubakishiwe angalau oxygen. Alizungumza asema sasa watu wakija kufikia sasa mpaka na katika oxygen nako sasa kututoza itakuwaje? Au sivyo? Sasa hivi tunatozwa oxygen. Mtu akikosa kidogo oxygen basi anatozwa ile, na sasa hivi imekuwa ndio bei kubwa zaidi. Sasa hatujui huko tunakwenda mbele ya safari, sijui kutakuja kufanywa fanywaje. Huwezi kutoka au kufanya chochote, lazima kwanza utozwe kidogo. Maanake sasa hivi maji si yanalipwa, au sivyo hivi? Maji yanalipwa, nini kinalipwa, nini kinalipwa, nini kinalipwa. Sasa tumeingia kwenye oksijeni. Ukiumwa bwana, ukaona kuhema kumekuwa tabu, basi hilo saa moja ili kupata ile pumzi si mchezo, au mnasemaje? Lakini hivi sasa unaonaje ulivyokaa kwa starehe, una hema kwa starehe, alhamdulillah rabbil alamin. Kuna wakati inafikia unatamani upate kuhema, walau upate nafasi ya sindano, ile tundu la sindano, angalau utoe pumzi, inashindikana. Hali inakuwa ni mbaya sana. Lakini Muislamu, kwanza Mungu amekujalia kheri kuwa Muislamu. Katika neema kubwa Allah amekupa Uislamu. Allah amekupa wewe Nguzo za kutekeleza ukaingie peponi. Kama hivi unahema vizuri, unakaa vizuri, unakula vizuri, bado kutekelezi yale ya Mungu, basi inakuwa ni mtihani wa hali ya juu sana. Ramadhani hii inshallah kwa baraka zake ituswafishe. Mwenyezi Mungu aswafishe nyoyo zetu, atujalie kuwa ni wacha Mungu, atupe hofu katika kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wa huwa alladhi dharaakum fil ardi, akakuumbeni akakutawanyeni kama hivi mnavyoonekana, akakuumbeni katika ardhi. Hatutaki sasa leo tukusudia, kwa sababu siku zimekwisha na sura ndio kama hivyo, tunakusudia kwenda kwanza hivyo, hatukusudii kuingia katika lugha sana. Mal farqu baina anshaa wa adharaa, au sivyo hivi? Tunakwenda tu, hatutaki kuingia sana dharaa hivi na hivi na nini. Twendeni kwa sababu siku ndo hivi. Mwenyezi Mungu ndo ambaye dharaakum, aliyekuumbeni fil ardhi, katika ardhi, kuumbeni katika ardhi, lakini wa ilaihi, na kwake yeye tuhsharun, mtakusanywa. Kwa maana au wa ilaihi, na katika hiyo ardhi, tuhsharuna, mtakusanywa hapo hapo. Ilaihi inaweza ikarudi pia katika ardhi, kwamba mtakusanywa, mtafufuliwa kwake yeye, mtafufuliwa, kwa maana kwenye hiyo ardhi mtafufuliwa. Pia dhamiri ikirudi hivyo hakuna mbaya. Wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye yuhyi, aliye na sifa ya kutoa uhai, wa yumitu, na ndio aliye na sifa ya kufisha. Walahu, na ni kwake yeye. Kwa maana gani? Maana yake ni milki yake Mwenyezi Mungu, ikhtilafu laili wan nahari, kubadilika usiku na mchana. Wa ilaihi, walahu, na ni kwake yeye, na ni milki yake Mungu, ikhtilafu laili wan nahari, kubadilika usiku na mchana. Naam, ni kweli katika usiku na mchana, ukisoma katika miqati, katika ilmu miqati au katika geography, nyinyi mnasema kule shule geography, utakuta mwezi 21 Machi ni katika siku ambapo inakuwa usiku na mchana iko sawa sawa. Mwezi tarehe 21 Machi usiku na mchana inakuwa iko sawa sawa. Itakwenda katika buruji, masa wasamai dhatil buruji, sivyo? Katika buruji ya Hamal itakwenda Hamal, itatoka itakwenda Thaur, ikitoka Thaur itakwenda Jauzaa. Hizi ni katika buruji tunaita saida, kwamba jua kuna wakati linapanda na kuna wakati linashuka. Jua kuna wakati linapanda, kuna wakati linashuka. Sasa jua ikifika mwezi wa tatu tarehe 21 mpaka tarehe 21 Aprili linakuwa limehama kwenda katika buruji nyingine. Tarehe 21 Machi mpaka tarehe 21 Aprili linakuwa limeshatoka wasamai dhatil buruji, kwa sababu lile jua lina vihamo, lile natoka kituo hiki, kituo hiki, kituo hiki, kituo hiki, na vituo viko 12 mpaka tarehe 21 Aprili linakuwa limeshahama, linakuja katika Thaur, linakwenda katika Thaur, linaelekea wapi? Kaskazini. Tunaanzia hapa, linaelekea kaskazini. Kwa hiyo unaposoma safina, safina inakwambia kwamba kuna wakati hutakiwi kuswali jua likiwa katika istiwai, sio? Sasa istiwai ipi? Ni istiwai inapatikanaje? Istiwai inapatikana tarehe 21 Machi na tarehe 23 Septemba, au sivyo? Ndivyo tulivyosoma shule na ndivyo mikati inavyosema, tarehe 21 Machi na tarehe 23 Septemba, ambapo katika Septemba inakuwa jua lipo katika buruji inaitwa mizani. Buruji inakuwa ipo katika mizani. Kule katika Yasini tunaambiwa washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul aziz alim. Unaona hivyo? Sasa wala hu, na ni kwake yeye Allah, ni milki yake yeye Mungu, ikhtilafu laili wan nahari, kule kubadilika usiku na mchana. Hili jukumu si letu, lake nani? Kwa hiyo jua linakwenda, na katika usiku kuna wakati usiku unakuwa mrefu kuliko mchana, au sivyo hivyo? Na kuna wakati mchana unakuwa mrefu kuliko usiku. Usiku ukiwa mrefu kuliko mchana wanaita ni katika vipindi vya wanazuoni, vipindi vya mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafurahika zaidi usiku unapokuwa ni mrefu kuliko mchana, wanafurahika zaidi. Ila watu wa kidunia mchana ukiwa ni mrefu kuliko usiku ndio wanafurahika zaidi. Tuuze bwana, tuuze.
Lakini wale watu wa Mungu usiku ukiwa mrefu, wao ndio wanafurahika zaidi. Haya ni mambo ni muhimu yafahamike. Ndio sasa mabadiliko haya ndio yanazalisha nyakati za swala, au sivyo? Kwa sababu swala inategemea jua, Nyakati sasa za swala. Swala zetu zitakwendaje? Sio miaka yote wewe toka msikiti umejengwa mpaka mnaharibu, mnabadilisha msikiti mwingine, bado adhuhuri ni saa 7:10. Au sivyo hivyo? Wana mtu na kibaya zaidi watu wanaweka nini zile za kuswalia ukutani, nini hizi? Kalenda, sio? Wanaweka hizi kalenda hizi. Kalenda zile haziwekwi kichwa mchunga. Sheikh alikuwa akisema hivi. Hizi kalenda hizi za kuswali hizi haziwekwi kichwa mchunga. Kwamba je, adhuhuri ni saa ngapi? La asri, salatu al-asri ni saa ngapi? Kwa sasa asubuhi salatu al-fajri ni saa ngapi? Au sivyo? Basi inawekwa, kuna mahesabu sasa inapigwa, jua leo limetembea muda gani, kiasi gani? Basi inapigwa, unaangalia kuna jua liko katika nini? Oh, huu ni mwezi wa ngapi? Huu bwana ni mwezi wa 3. Leo tarehe ngapi kwa mfano? Leo ni mwezi wa 3. Leo tarehe 11. Oh, naam. Tarehe 11 mwezi wa 4. Oh, unajua sasa jua lipo katika hamali, sivyo hivyo? Paka tarehe 21. Ikifika tarehe 21 lahama mwezi huu wa 4, jua hivi sasa lipo katikati hapo, au sivyo? Kama hutaki nenda kaangalia, au asubuhi kesho amka angalia, liko hapo katikati mpaka tarehe 21. Ikifika tarehe 21 litahama, utaliona sasa linakuja kaskazini kidogo. Mpaka tarehe 22 mwezi Aprili na kwenda tarehe 21 Mei, utaliona linazidi kusogea hivi, linazidi kuja hivi, linazidi kuja hivi, mpaka kuna wakati unaona liko kwa hapa, basi linakwenda, basi litakuja kutoka linarudi, utaliona linaanza kwenda kusini, linaanza kwenda habari ya kusini, huku anakwenda Akrab, anakwenda Qaus, anakwenda Jadi, anakwenda Dalu, anamalizia Hut. Baridi inaanza sasa, tunaanza. Haya ndio mafanyiko aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ikhtilafu laili, na hata hili giza la usiku, kuna giza linatofautiana muda na muda. Kuna wakati giza ni kubwa zaidi, usiku ule ule mmoja. Shika, usiku ule ule mmoja, lakini si kila usiku wafanana. Hapana, si kila usiku unafanana. Usiku unatofautiana. Kuna usiku ambao giza lake ni zito zaidi, kuna usiku ambao giza lake ni la kawaida, na kuna usiku ambao giza lake si hivyo, la wastani kidogo. Haya yote ni mambo aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anamalizia na sisi tunaishia hapo, asema afala taqiluna, basi hamtumii akili zenu mlizopewa na Mungu, hamtumii akili. Hatuwezi kusema afala taqiluna hivi hamna akili. Hamtumii akili kwa sababu akili si mnazo, hamtumii akili. Bali watu hao qalu mithla ma qala alawwaluna, hawa walisema, hawa makuraishi wa Maka walisema kama walivyosema wale wa mwanzo, kwa sababu al-kufru ni millatun wahida. Walisema kama wale watu wa Nuhu walisema nini? Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu atupe kheri, atupe nguvu. Kesho insha Allah tukutane tena tueleze habari za makafiri wakoje, walisema nini hao? Walisema maneno aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Je, maneno haya mpaka sasa yamo au hayamo? Na hivi sasa watoto wetu wanajifunza nini mashuleni? Pia tutaona madoktori wale wanatuambiaje kuhusu aya hii. Inshallah Mwenyezi Mungu. Lakini ukitizama lugha yake nyepesi utaweza tu nikaeleza aidha mitna wa kunna turaba wa idham, si inna la mabuthun, si tayari. Kwani sasa kwani ni vipi? Subutu. Subutu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
SEYFULLAH Online TV, elimika badilika.